90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo nambari 184 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Simba akiwa nyumbani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans umetamatika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ilikuwa mechi ya namna gani? Kipi ambacho waliwini wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hivi leo? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Dominick Salamba, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania, atuambie kile kilichowanufaisha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa hivi leo na kipi ambacho leo Profesa Nabi amekwama kwenye zile dakika 90. Kaka kwema?
Nashukuru ndugu yangu.
Mambo mazuri?
Hata mshukuru Mungu.
Bwana, hongera kwa kushuhudia historia nyingine ambayo imeandikwa Benjamin Mkapa.
Nakushukuru pia, lakini pia na wewe hongera kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu, ni mechi ya tension kubwa. Tumeweza kumshukuru Mungu, mechi salama ikiwa matokeo yamepatikana na hatujashuhudia mazingira yote kimadhara. Kwa binafsi tunamshukuru Mungu katika mechi hii.
Ni wapi ambapo tunaweza kusema Robertinho leo amekuwa master kweli kweli mbele ya Profesa Nabi?
Nafikiri ni kwenye kutumia mipira counter attack, lakini pia aliweza kuelewa maeneo ya msingi muhimu. Ukiangalia kwamba aliweza kuachia Yanga aweze kucheza katika mazingira ambayo yalikuwa hayana madhara. Katika maeneo ambayo yalikuwa madhara aliweza kuadhibiti. Kwa Robertinho aliweza kuwin mipira ya pili na kutumia counter attack. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa kucheza mechi kubwa, na hasa akaenda kuzingatia kwamba alikuwa anakutana mechi ambayo watu wengi walikuwa wampi nafasi. Kwa hiyo binafsi nafikiri alifanikiwa kwenye kuchukua mchezo na kuweza kushambulia kushtukiza katika mechi ya leo.
Squad ya Yanga Afrika, namna ambavyo wameanza kipindi cha kwanza walikuwa slow kiasi cha kupelekea mpaka wekundu wa Msimbazi Simba ni kama mechi wakaimaliza kwenye first half, namna ambavyo ilivyoisha. Wapi ambapo wachezaji wa Yanga wameingia hivi leo, hususan ni kipindi cha kwanza ambacho kama Simba walikitumia kumaliza mchezo?
Kwanza nafikiri pengine walikuwa na overconfidence. Nafikiri mechi ambayo walikuwa wameiunderrate, na unapokwenda kuunderrate mechi siku zote ni rahisi kuweza kukutana na surprise. Makosa yalikuwa ni mengi, makosa ambayo yalikuwa sio ya msingi katika maeneo ambayo katikati. Unaweza ukaona mtu kama Bangala leo alikuwa ni nje kabisa ya mchezo, mipira mingi alikuwa anapoteza, lakini timu ilikuwa inapanga mashambulizi, mipira ilikuwa haifiki, na Simba waligundua kwamba Yanga watakuwa na nguvu kubwa sana katikati. Walichokifanya wao walikuwa wanasubiri na kuweza kushambulia kushtukiza, huku Yanga wakiwa wanajiandaa kwenye kushambulia. Unaweza ukaona goli la kwanza katika mazingira ambayo mpira bado ulikuwa hujachanganya, kona wanafanya uzembe, anakuja Baka anakwenda kuadhibu. Kipindi cha mdogo kabla half time unaweza kuona goli la pili ambapo Frank Kibu Dennis ni makosa, baada ya kwenda kushambulia wanapoteza mpira, Kibu anatumia space na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo nafikiri Simba waliingia wakijua kwamba Yanga watakwenda composure kubwa na wao watakwenda kutafuta matokeo katika mechi ya leo.
Lakini inawezekana matokeo ya historia ya nyuma yaliwafanya wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi wakiamini kwamba mechi wanaweza wakaichukua.
Inawezekana pia, inawezekana. Kwa nafikiri kwamba mentality ambayo waliingia nayo ndio imeweza kwenda kuwakosti. Wanakuja kustuka, mechi tayari ina magoli mawili na Simba tayari wamepata matokeo, walichokifanya wakaamua kuziba mianya na kuanza kucheza mpira huko wakiamini kwamba mechi inakuwa iko upande wao. Kwa nafikiri ile approach ambayo walikuwa wameingia nayo ndio imeweza kuadhibu na kufanya waweze kupoteza kwa magoli 2-0.
Mabadiliko kwenye kipindi cha pili, namna ambavyo walivyomaliza kipindi cha kwanza na walivyoanza kipindi cha pili ilikuwa tofauti. Walikuja kipindi cha pili na kupush licha ya kwamba nafasi walizozipata walishindwa kuweza kuzitumia. Nini kiliwaamsha sasa kipindi cha pili pengine?
Ni baada ya kufanya mabadiliko kusema katikati, baada ya kuweza kumtoa mtu kama Bangala akaingia Mudathir Yahya akaenda kutoa sehemu katikati, lakini pia walimtoa Moloko akaingia Kisinda, na nafikiri walifanya solution nyingine, walimtoa nadhani alikuwa ni Musonda na kuweza kumuingiza Morrison. At least kidogo walikuja wakapata mchezo katikati, wakawa wanapiga pasi, lakini kwa tayari too late, sababu Simba tayari walikuwa na magoli mawili. Walichokifanya wakaamua kukaa nyuma watu sita na kuweza kuzuia mianya yote ya kwamba kuweza kushambuliwa. Kwa hiyo nafikiri Simba mechi ilisha kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walikuja na hapo cha kuja kuzuia ili mwisho wa siku waondoke na matokeo, kwa sababu mwisho wa siku watu angalia, hatuangalii umiliki wa mpira, tunaangalia timu gani ambayo inatoka na alama tatu katika mechi ya leo.
Nini ambacho pengine inawezekana mwalimu Robertinho alijiamini kwanza na mlinda mlango Ali Salim ambaye pamoja na mambo mengine alikuwa na performance nzuri?
Ni kijana mzuri, lakini na siku zote huwezi kuwa kijana mzuri au mchezaji mkubwa bila kuweza kuaminiwa. Kwa hiyo alijua kwamba katika mechi ya EF ambayo ilikuwa na pressure, unaweza kujua mechi kule, mechi ya EF na Simba katika mazingira ambayo uwanja wa EF alikuwa anapata matokeo, bado aliweza kumtumia akapata matokeo. Ni kijana mdogo ambaye anatamani kukua. Kwa hiyo nafikiri alimwamini na yeye kweli leo ameweza kuthibitisha, kwa sababu kile ambacho amekifanya ni kitu kizuri, na kuanzia hapa atakuwa na confidence kubwa na hata kuweza kumtumia kwa mechi za kimataifa na kuweza kuwasaidia pia.
Nani unampa man of the match?
Na katika mechi ya leo itakuwa ni Kibu Dennis, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana apart from kufunga, lakini alikuwa anaiunganisha timu. Kuna wakati alikuwa anakuja kuzuia, lakini pia na kushambulia, na ndio alikuwa ni threat kwa upande wa Yanga, hasa akitokea pembeni.
Fiston Kalala Mayele ameonekana kuwa sio yule watu waliomzoea kwenye dabi. Nini kimemwathiri hivi leo?
Shida ni kwenye sehemu ya kiungo. Yanga walikuwa wako vizuri kwa sababu katikati, na wanajua kwamba siku zote mshambuliaji ili uweze kung'ara lazima kuwe kuna muunganiko mzuri kwenye sehemu ya kiungo. Yanga katikati walikuwa wako vizuri, kwa muda mwingi alikuwa yuko isolated, alikuwa yuko peke yake na kana anashindwa kama nafasi, alikuwa na walinzi wengi. Kwa nafikiri alikosa huduma kutoka kwa viungo katikati na pembeni pia.
Alitarajiwa pengine angepata goli hivi leo Jean Baleke, lakini imekuwa tofauti licha ya kwamba shuti lake moja limekwenda limegongwa mwamba. Performance yake kwenye dabi yake ya kwanza unaizungumziaje?
Alikuwa na performance nzuri ukizingatia mpata nafasi kama tatu ambazo anaweza kutumia, lakini isipokuwa bahati haikuwa upande wake, kwa sababu kwa kitendo cha kupata nafasi maana yake tayari una uwezo mzuri kwa kutengeneza. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa washambuliaji wazuri na leo kapata nafasi ya kuweza kuzitumia, na hii imemfanya aweze kuwa na confidence katika mechi ijayo, pengine anaweza kuja kuscore pia.
Yanga Afrika wameweka rehani ubingwa wao.
Yes, of course, wake kutoka kwenye point 8 mpaka point 5 na bado na mechi 4, na katika hizi mechi 4 mechi tatu za away na mechi mbili dhidi ya timu ambazo zipo katika nafasi ya mkiano, nazungumzia Tanzania Prison pamoja na Mbeya City. Kwa hiyo nafikiri ana kazi ya kufanya na bado ana mechi na Singida, kwa hiyo lazima aweze kufanya kazi ili aweze kuchukua ubingwa wakiwa na alama 5 mkononi.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.